Wizara ya Maliasili na Utalii inayosimamia zoezi hili iendelee kufanya uratibu wa zoezi hili kwa karibu zaidi, kuhakikisha kwamba shughuli za ujenzi hapa zinakamilika na elimu kule inaendelea, maandalizi ya kuhama kwao wale waliojiandikisha kwa hiari inaendelea, ili tutakapoanza zoezi hili litakaloratibiwa na Wizara ya Maliasili liendelee vizuri. Zoezi hili ambalo linaendelea hapa la kuimarisha miundombinu mbali ya nyumba za kuishi, lakini pia Wizara ya Ardhi imeshafanya kazi ya kupima maeneo haya yote na kupima viwanja. Viwanja hivi ambavyo vitawanufaisha wenyeji wa Msomera pia na hao wanaokuja watafanya kazi ya kuandaa mazingira ya kuwapa hati, kuwamilikisha ardhi hiyo, ili kila mmoja awe na hati ya eneo la makazi, maeneo ya malisho na maeneo mengine ambayo yanahitaji kupata hati. Lakini pia TAMISEMI iimarishe miundombinu ya elimu kama ambavyo tumeona shule ya msingi inajengwa, sekondari inajengwa, zahanati zinakarabatiwa, lakini pia ujenzi wa kituo cha afya na kuimarisha miundombinu yote ikiwemo na barabara kwenye eneo hili, ili wananchi wa eneo hili wao wanatembea kwa urahisi, watoto watembea kwa urahisi, ikiwemo na maeneo ya burudani kwa maana ya viwanja vya michezo na maeneo ambayo yanaweza kuwawezesha pia hata kupumzika. Hayo yaendelee kuimarishwa na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Wizara ya Maji kama ambavyo imeanza uchimbaji wa visima, kazi mzuri inaendelea. Tumeona mahitaji ya maji eneo hili, lakini maji ambayo tayari yameshachimbwa na kuyapata maji ni maji mengi kuliko mahitaji, lakini bado tuongeze idadi ya maji, kiwango cha maji kwa kuchimba zaidi, tuwe na uhakika wa kutosha kwamba hata yale majosho yetu, maeneo ya kunywesha, kuogeshea ng'ombe, nayo pia yanapata maji ya kutosha. Lakini pia eneo hili Wizara ya Mifugo iendelee kuandaa mazingira mazuri ya kufugaji kwenye eneo hili. Wizara ya Mifugo inapaswa pia kuja kuhakikisha kwamba kunakuwa na miundombinu wezeshi ya wafugaji, ikiwemo kuandaa malambo ya kunyweshea ng'ombe, majosho ya kuogeshea ng'ombe, ujenzi wa kliniki ya kutibu magonjwa mbalimbali ya mifugo, lakini pia bakuli za kunyweshea mifugo michache michache kwenye maeneo hapa kwenye eneo hili, lakini pia na kijiji cha Msomera nacho kiweze kunufaika kwenye huduma hii.
Kama ambavyo tulielekezwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwisha kwa wakati. Wizara yangu ilipokea milioni 321 kwa ajili ya kufanya kazi ya mpango wa matumizi ya ardhi katika eneo hili. Mpaka sasa tunapoongea, jumla ya michoro 11 imeshakamilika, michoro mitano tayari na viwanja 14,250, na katika hivyo viwanja 5,250 tayari viko kamili. Lakini katika kila eneo A, B, C, D, E mpaka E kama ilivyopangwa, kila eneo litakuwa lina shule ya msingi, shule ya sekondari, litakuwa na huduma za jamii kama walivyosema, vituo vya afya kwa maana zahanati pia itakuwepo. Na pia tumeweka msisitizo pia kuhakikisha maeneo yanabaki ya hifadhi, na kama walivyokuwa nakuja umeona kuna eneo limetengwa kwa ajili ya hifadhi, na tumetenganisha matumizi kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya ufugaji na kwa ajili ya kilimo. Na hatutarajii tena katika kijiji hiki waingiliane katika matumizi. Na katika upimaji wa viwanja vile 5,000 na vilivyopimwa, kila kiwanja kimoja kina gharimu karibu shilingi 61,000. Lakini kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu, viwanja vyote vile watapewa bure kama ambavyo mmeelekeza, lakini kila eneo lililotengwa litatumika kama lilivyotarajiwa. Kwa hiyo tunatarajia kijiji hiki kiwe cha mfano, na kama kutakuwa na vijiji vingine basi watakuja kujifunza hapa. Kwa hiyo tulichokifanya kama wizara ni kuhakikisha mpango wa matumizi bora unakamilika hapa. Lakini nitoe rai tu, eneo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu ni zuri sana.
Lina miti mingi ya kutosha. Niombe kijiji hiki cha hapa waweke utaratibu wa namna ya kuvuna kuni. Tufanye kwa kufanya ile kukatia, kupruni, tusikate miti ovyo. Eneo lenu ni zuri. Kama ni nyumba inajengwa kama ambavyo mfano umeonyeshwa, miti yake bado ipo. Utapata uwanja mdogo mzuri, lakini usikate miti yote. Wekeni utaratibu wa kuvuna miti kwa maana ya kupruni, kukata tu, kupunguzia majani na sio kukata. Eneo lenu litakuwa zuri, litaendelea kuwa na mvua, na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan atakapokuja kuona kijiji hiki akute kiko kama kilivyo hivi sasa, kwa maana mazingira mtakuwa mmeyatunza.
Kikubwa ambacho tunachokiahidi kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa serikali ya awamu ya sita ni serikali ya matokeo, si bla bla maneno, tutahakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati, wanamsomera waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo mengine ambayo umetupa si kuwapatia maji tu wananchi wa Msomera, tuwapatie maji ya kunywa, lakini pamoja na mifugo yao. Kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA tunakwenda kuchimba bwawa ambalo litakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 700, haijawahi kuchekea. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua za manunuzi tumeshazikamilisha na mkataba tumeshausaini, mkataba tumempa mkandarasi kwa ajili ya kuanza hii kazi, na tumeshatuma milioni 300 ili kazi ianze kwenda, na wahandisi wote wa makao makuu wizarani wapo hapa.